Ninachokimaanisha mimi hapa kwa sasa, kuanzia nyumba na kila kitu ambacho nilishawahi kukupa, ikiwemo na hiyo saa uliyovaa, ninavihitaji tena. Basi nakupa siku hizi 2, wewe umesharejesha kila kitu changu, na hapa nyumbani unatakiwa uondoke.
Mapenzi haya haya, mapenzi haya haya, mapenzi haya haya, mapenzi haya haya.
Second choice, mwenzako unanipa wasiwasi. Second.
Karibu sana kipenzi.
Asante dadi.
Alafu kwa nini umekuja bila kunipigia simu? Yaani hujanipa taarifa yoyote kabisa.
Nisingeweza kukupigia simu maana sasa hivi yule jamaa ananibana sana. Yaani nikitoa mguu wangu kwenda gengeni, kwenda dukani, yupo na mimi. Nimepata muda kidogo nikaona nije.
Oh, basi sawa, haina shida. Karibu sana kipenzi.
Asante. Amanda yuko wapi?
Amanda yupo kwa Mama Asma, anacheza na watoto wenzake.
Vizuri, basi mwenzio nimekumisi. Nikaona hii siku isije kapita sijakuona.
Mimi pia nimekumisi kipenzi changu. Jamaa wako anazingua kinoma. Nilikutana naye, kaniletea wivu wa kijinga kweli yani. Kuna siku nitakuja nimpasue.
Baby, achana naye bwana. Twende ndani, mwenzio nimekumisi.
Sawa, tondoke.
Aha. Yeah. Tope la mapenzi alikwepeki, nimeshazama na yendo jeki, yendo wala yataniua, uhai atauchukua kabisa kwake shafunga break, ninavyompenda ye hapendeki, baba mapenzi hajayajua, nami ndo namsumbua. Ah. Sote mbinu za kivita nishatumia, ila bado tu ninaona maseke, numia punda nikikamua, huku akirusha mateke, na waza labda kwenye dunia meletwa nije niteseke, matatizo debe gunia, na bado yeye anitese.
Baby, vipi? Mbona mpaka sasa hivi bado hujalala?
Nitalala tu, nahisi nimekosa usingizi siku ya leo.
Kwa nini una stress? Kuna kitu hakiko sawa?
Bado nawaza kuhusiana na lile swala la Milan. Ametoa siku 2 tu na mpaka sasa hivi sina hata shilingi 100. Sijui tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Kwa hiyo lazima niwaze sana.
Sasa hilo swala ndo la kukuwazisha kweli? Linakufanya mpaka unakosa usingizi usiku.
Kwa nini sasa nisiwaze?
Usiwe hivyo bwana. Hebu pumzika. Kesho nayo ni siku. Ukiwa na usingizi sana unaweza ukaumwa kichwa. Usijali kuhusu swala la Milan kutugea siku 2. Mimi naamini ndani ya hizo siku tutakuwa tushapata njia mbadala ya kufanya.
Lazima usiku niutumie kuchakata akili ili kesho nijue naanzia wapi.
Huwezi kupata wazo jipya kama una usingizi. Nisikilize kipenzi, wewe usijali. Mimi nitaenda nyumbani, nitajaribu kuongea na wazazi wangu. Wanaweza wakanisapoti kidogo, tutatafuta hata chumba kimoja.
Siwezi kufanya kitu kama hiko. Yaani nikuruhusu uende nyumbani kwenu kuomba msaada? Hilo ni jukumu langu. Nitajua napambanaje, nitatafuta kazi yoyote nitafanya, hata kama ni kubeba michanga ya, nitafanya tu, alafu tutatafuta chumba.
Mbona unakuwa mtata hivyo? Usijali, sio jukumu lako, ni jukumu letu sote. Tutasaidiana panapoweza kusaidiana. Ukiwa nacho utatoa, nikiwa nacho nitatoa.
Amna, asubuhi nitajua naamkaje. Asante, naomba nilale. Tulale.
Leo naona umeamua kunifuata mpaka nyumbani. Vipi, una shida gani?
Mimi nimekuja hapa kwa wema tu. Kuna kitu nilikuwa naomba tuzungumze.
Kwa hiyo hiyo ndo salamu?
Basi za saizi.
Saizi ya kiatu au ya gauni?
Sio hivyo basi unavyomaanisha. Nilikuwa naomba tuzungumze basi kama utojali.
Haya, nakusikiliza bi mkubwa.
Sawa, mimi kuna kitu nitaka nikuulize. Hivi ni kweli mume wangu Kobilo amekuoa?
Hilo ni swali au jibu? Ile siku nakufuata kwako na kuelekeza ukanitimua barubaru. Unataka kingine kipi?
Sasa wewe naye si unijibu kistaarabu. Ina maana mimi nilikufuata hapa na kuuliza kistaarabu unaniona kama mjinga, si ndio? Unaniona kama mimi sijui kufoka. Nimekufuata kistaarabu na kuuliza kistaarabu. Naomba unijibu. Ni kweli mume wangu Kobilo amekuoa? Hilo ndo swali langu.
Haya, nakujibu kiufupi tu, ndio, tena kwa herufi kubwa na kwa nukta kubwa.
Sawa. Kama amekuoa hamna shida. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja unisaidie. Mimi na wewe twende hadi nyumbani kwangu. Ukanithibitishie mbele ya mume wangu kama kweli wewe ni mke mdogo. Maana mimi nimemuuliza amekukana na amekukataa kabisa kwamba hajakuoa. Ndio maana nimekuja hapa kwako nikuchukue twende hadi kwangu.
Amenikataa?
Ndiyo, amekukataa. Ndio maana nimekuja hapa kwako kukuchukua ukanithibitishie mbele ya huyo mume wangu kama kweli wewe ni bi mdogo ama la.
Kwa hilo tu bi mkubwa, subiri nikajiandae tukakiwashe huku huku.
Sawa, nakusubiri. Wai basi tuondoke.
Tope la mapenzi alikwepeki, nimeshazama na yendo jeki, yendo walai ataniua, uhai atauchukua kabisa kwake shafunga break, ninavyompenda ye hapendeki.
Tuondoke basi.
Naona hata mimi mwenyewe niko tayari, tuondoke.
Msanii Twizy, hebu amka bwana, hivi kweli tutatoboa kwa staili hiyo?
Niache bwana, nipumzike, nimechoka.
Nikuache nini msanii, unalala, meneja ndo nahangaika kweli?
Kwani kuna nini?
Amka nikwambie good news.
Nimechoka.
Amka basi.
Nimechoka. Kwani kuna nini? Si niache nipumzike.
Amka bwana. Ah, unanikwaza sasa.
Ni nini bana?
Vizuri. Nimepata wazo, yaani limenifanya mpaka niende nikanunue daftari. Muda huu ambao tumekaa tunasubiri simu ya producer, ni wakati wako wa kuandika nyimbo na kufanyia mazoezi, ili tukifika pale tuonyeshe kipaji chako, yaani uonekane msanii msanii kweli. Habari zako za kufika pale kuanza kuzalilishana mimi sitaki. Inatakiwa uwe na stock za kutosha. Yaani ni weka tuweke, weka tuweke, sawa?
Mimi nishaandika nyimbo mbona tangia jana. Tena kuna nyingine nimeshaandika verse moja na chorus, imebaki verse ya pili.
Mbona sijakusikia hata ukifanyia mazoezi?
Ah, naandika kichwani au nikuimbie usikie? Naimba ongeza mideko yako deko, au mideko yako deko. Nini?
Tutafika kweli kwa staili hiyo?
Ah, nyimbo mbona kali wewe hujasikia mwanzoni itakuwa.
Ndio uimbe vizuri sasa nikusikie, acha masiala unajua.
Aya. Ah, usingizi mwenzio. Ah. Aya, naimba hivi. Oh sweetie, kwako nimefiti, wala haina ubishi, Ni moto fire, wanafiki wakileta ubishi na za kwao fiksi tutawagaya. Oh, penzi limekolea na nimekuzoea, wendo yangu mbolea na mindo wako mmea yoyo, penzi limekolea yo na nimekuzoea, wendo yangu mbolea na mindo wako mmea yoyo, basi ongeza mideko yako deko, o mideko yako deko.
Hiyo
Hiyo kali. Hiyo kali bibi, lazima ataipenda tu kwa sababu hiyo new Bongo Flava.
Sasa kitu ambacho inabidi ukifanye ni kufanyia sana mazoezi. Yaani inatakiwa tukifika pale kama jinsi ambavyo tunajiamini na nyimbo zetu ziwe kali. Kwa hiyo naomba uendelee kuimba.
Au sio? Ah, naendelea. Ongeza mideko yako deko, o mideko yako deko, ongeza mideko yako deko, o mideko yako. Kali sana hiyo bibi, lazima ataipenda tu.
Kweli.
Basi mimi nipumzike sasa, afu asubuhi nikiamka na fanya verse ya pili.
Jamani, ulali tena kweli? Yaani mimi na maana hii daftari nimelinunua bure. Hiyo nyimbo yako moja ndio inakutia jeuri eti?
Mimi nalala bwana. Baadaye nikiamka nitaandika verse ya pili. Sawa. Ah.
Ehe, kimekuleta nini?
Shoga yangu, nimekuja kukusalimia. Afu pia nimekuja kukupa pole.
Pole? Nani mkombea na shida na pole yako?
Lazima nijali shoga yangu, maana mimi nawe tumeshibana. Kwa hiyo nikisikia umeachika, lazima nije nikupe pole.
Hivi wewe Fina, kwani unapenda kufuatilia maisha yangu? Kwani hauna kazi nyingine za kufanya mpaka ukawa unafuatilia maisha yangu? Alafu mbona mimi na wewe tushamalizana? Ni ushoga upi unaozungumzia? Maana kwenye kumbukumbu zangu wewe sio shoga yangu.
Kumalizana? Kumalizana kivipi? Mimi mbona bado nakuona kama shoga yangu na najali kuhusu wewe. Ndio maana nilivyosikia umeachwa, nimekuja kukupa pole. Kwani mimi kosa langu liko wapi hapo?
Hivi wewe, huo unafiki wako utaacha lini? Ujue unachosha. Yaani unanikera sana. Imefikia mahali mimi sitaki hata kuona machoni mwangu. Sasa ili tusifikie mbali, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Ah, shoga yangu, kama kuja kwako kukusalimia na kukupa pole ni makosa, basi sawa, acha niondoke zangu.
Nisikilize. Naomba unisikilize kwa makini. Unaona ile geti? Iwe mwanzo na mwisho wewe kuja kuligonga. Na unaponyanyua hizo kwato zako hapa, usikanyage tena. Sitaki kukuona. Yaani unanikera. Nimekuchoka.
Yanaumizaga kishenzi ukiyafosi mapenzi. Haya, haya. Mapenzi haya, haya. Mapenzi haya.
E Mungu wangu, nina imani wewe ndio mwanaume ulioniandikia katika maisha yangu. Nakuomba tupatie ushindi katika hili jambo ambalo tunalipambania. Uniongoze mimi pamoja na yeye katika kila kitu ambacho tunakifanya na tunachokipanga. Utusimamie, utupe nguvu, hekima, busara na mapenzi ya dhati katika mahusiano yetu. Tumeamua kufanya mziki kwa ajili ya kuingiza kipato. Umuongoze, uniongoze na mimi pia tuweze kufanikisha tunachokihitaji. Utusimamie katika kila hatua. Utupe ushindi, tuweze kufanya vizuri kama tunavyotarajia. Utupe ujasiri, utupe nguvu, utupe busara, utupe hekima. Uzidi kumbariki, kipaji chake kiongezeke. Mambo mema yote yawe baina yake. E Mungu, tusimamie kwa hili, utuongoze kwa hili. Tumeamua kufanya kazi kwa uhalali, tusitegemee tena pesa za mwanamke.
Utubariki, utushike mkono, utuongoze katika safari yetu ya maisha, katika mwanzo wetu mpya wa kujitegemea sisi wenyewe. Mbariki sana mpenzi wangu, nibariki na mimi, utujalie tuweze kukamilisha swala letu la ndoa. Amin.
Natamani nimpe shikamo, wala hatanitoa roho. Sijawahi kupenda hivyo.
Nakupenda sana.
Haya, haya, mapenzi haya, haya.
Kuna fomula tatu tu za kuishi na mwanamke yoyote hapa duniani, na ukizizingatia mwanamke hawezi kukuchukulia poa. Naomba unisikize kwa makini na ziingie katika akili yako. Si anakuchanganya mapenzi? Basi hizi fomula tatu zitaenda kukusaidia. Fomula ya kwanza, mwanamke hautakiwi kumuonyesha unampenda. Akitambua hilo jambo, basi atatumia ule udhaifu kukuendesha. Na fomula ya pili, wewe ndo unatakiwa uwe mwamuzi wa kila jambo. Maamuzi. Yaani wewe ndo unatakiwa uwe final say. Iwe gengeni, iwe sio kwa shangazi, iwe siji kwa rafiki, inabidi wewe ndo uamue. Yaani wewe ndo utoe ruksa. Sio aje na akwambie kwamba naenda sehemu fulani, yani kwamba akupe taarifa. Unatakiwa usimame kama mwanaume. Hiyo ni fomula ya pili. Na kipengele cha tatu na cha mwisho cha kukizingatia ni fimbo. Fimbo kaka. Yaani bora udharaulike sehemu yoyote, lakini kwenye fimbo uwe hatari, kwa sababu mwanamke anasikia sana chini. Si unanielewa? Hizo fomula tatu kama utazizingatia, ndugu yangu, mapenzi hayawezi kukusumbua. Sasa je, katika hizo fomula tatu unazizingatia? Maana hizo ndio msingi wa nyumba.
Umezungumzia kuto kumuonyesha mapenzi ya dhati. Mi muda wote niko serious. Na jambo la pili, umezungumzia kuhusu kutoa maamuzi na ruksa. Mimi ndo naamua muda gani anatakiwa kutoka au muda gani anatakiwa kutoka pale nyumbani. Nazingatia tena vizuri sana. Na jambo la tatu, mzungumzia kuhusu fimbo. Mimi Asumani Balozi yuko vizuri sana. Nachapa sana yule mwanamke, lakini mwisho wa siku bado ananichiti. Kwa hiyo sijui kitu gani ambacho nikikifanya yule mwanamke anaweza kunielewa. Vyote nazingatia.
Kaka, kuna sehemu utakuwa unateleza katika hizo sehemu tatu.
Sehemu gani hiyo?
Ngoja tuwaze.
Oh, oh, oh. Ananiumiza kweli na najua moyo na udhulumu ndo nisafiri anazingua. Hivyo mapenzi mi ndo bai hivi
Mimi nafikiri cha kukusaidia kuanzia kesho tuanze kufanya mazoezi.
Mazoezi?
Yeah.
Mazoezi gani hayo?
Mazoezi ya kukimbia kimbia huku tunashauriana.
Wewe unazingua sana mwanangu.
Naam, producer. Yeah, unaongea na Twizy hapa. Sawa, nashukuru sana.
Kuna nini?
Tumekosa nafasi.
Kwamba hataki tena?
Producer amesema hawezi kusaidia underground tena.
Wewe vipi tena?
Nakutania bwana. Nahitajika studio saa 2 kamili.
Leo?
Yeah. Kama tulivyopanga. Asante sana baby.
Hili swala limewezekana kwa dua zako pia.
Unajua nini sasa? Huu ndo wakati wako wa kuonyesha kipaji chako. Yaani naomba ukaperform vizuri, yaani urekodi. Hivi unajua vizuri, huu ndo muda sahihi wa sisi kutimiza malengo yetu na kufanikiwa katika ndoto zako.
Wala usiwaze kuhusu hilo. Yaani mimi nikiingia studio napiga mivesi mivesi mivesi.
Basi ngoja mimi nifanye maandalizi chapu tusije tukachelewa.
Haya, fanya nioge.
Yeah. Ah, ningekuwa na uwezo ungefungua moyo wangu uone yaliyopo ndani, kwa macho ujone. Penzi ni fumbo, si unajua, moyo ni kiza kinene, vile unavyodhani sivyo nilivyo niseme. Natamani ungelijua hata theluthi ya mawazo yangu ninavyokuwazia wewe, labda tadhari ungechukua kuliko jilimbikizia machungu, moyo wako kaumia bure. Ama ungejua ulonaye ana second choice, choice, anakudanganya. Choice, choice, yupo nawe kwa sababu tu